Karibu kwa ibada ya misa takatifu kutoka hapa Redio Waumini 88.3 FM ambayo imeandaliwa na kurekodiwa kwa ajili ya wote. Misa hii inaongozwa na Padri Boniface wa shirika la Watafakari wa Eneza Injili wa Moyo wa Yesu akishirikiana na wanakwaya wa Our Lady of Assumption, Parokia ya Mtakatifu Maria Magdalena Munyu. Tumsifu Yesu Kristu na karibuni.
Kuna nini leo nyumbani mwa Mungu Baba, mbona mmechangamka? Kuna nini leo nyumbani mwa Mungu Baba, mbona mmechangamka? Furaha ya Bwana iko hekaluni, tumwabudu Muumba. Furaha ya Bwana iko hekaluni, tumwabudu Muumba. Kina baba hawa mbona mmetabasamu, kwani kuna nini leo? Kina mama hawa mbona mmetabasamu, kwani kuna nini leo? Kuna neema ya Bwana iko hekaluni, tumwabudu Muumba. Neema ya Bwana iko hekaluni, tumwabudu Muumba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Ijumaa Novemba 15, na tunakaribishwa kwa misa hii kama familia ya Mwenyezi Mungu, ambako tunaenda kutafakari kwa njia ya kipekee katika Injili yetu. Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili yetu ya siku ya leo anatabiri mambo matatu. Jambo la kwanza, anatabiri mwisho wa maisha yake hapa hapa ulimwenguni. Pili, anatabiri kuharibiwa kwa Yerusalemu, na tatu, anatabiri mwisho wa ulimwengu. Kwa sababu hiyo basi, kwa njia ya kipekee tunapoendelea katika safari hii ya imani, kuna haya ambayo tunajifunza kwa njia ya kipekee. So haya yote yakitabiriwa, tunaelekea mwishoni mwa mwaka wa kanisa. Kwa sababu hiyo masomo yanatuelekeza kwa mambo ya nyakati. Kwa hivyo kwa mambo yale ya nyakati, tukae tukiwa wima, tukae tukiwajibika na tukae tukitenda wajibu wetu kama Wakristo. Tumuombe msamaha mahala ambako hatujawajibika vema, hasa katika maisha yetu ya Kikristo. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi rahimu, utuepushe kwa wema wako na yote yawezayo kutudhuru. Tuwe tayari roho na mwilini kutimiza mapenzi yako pasipo kizuio. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Somo kutoka kitabu cha Hekima ya Suleimani. Bila shaka, wanadamu wote kwa asili ni ubatili, ambao hawana akili za kumtambua Mungu. Tena hawakupata uwezo wa kumjua yeye aliyopo kwa kuvitazama viumbe vizuri vinavyoonekana, wala kwa kuyaangalia yaliyofanywa hawakufahamu yule aliyeyafanya. Walakini moto ama upepo ama hewa nyepesi ama mzunguko wa nyota ama mafuriko ya maji ama mianga ya mbinguni walidhania kuwa ni miungu inayowatawala ulimwengu. Huenda ilikuwa kwa kupendezwa na uzuri wake walivyodhania viumbe hivyo kuwa ni miungu. Basi na wajue kadiri gani Bwana mfalme wao avipatavyo, kwa maana yeye aliye asili ya uzuri ndiye aliyeviumba. Lakini kama alikuwa kwa kuzistaajabia nguvu zake na maongozi yake, na wafahamu kwa kuviangalia kadiri gani yeye aliyeviumba anayo nguvu zaidi. Maana kwa jinsi uzuri hata viumbe vilivyoumbwa ulivyo mkuu, kwa kadiri hiyo hiyo wanadamu huyatunga mawazo yake juu ya Muumba. Walakini watu hao hawana hatia nyingi. Mahali yawezekana kwamba hao wamekosea tu pindi wanapomtafuta Mungu na kutamani kumwona, kwa sababu huishi katikati ya viumbe vyake, huvichunguza kwa bidii, na mwisho hujitoa kwa maono yao, mradi vitu vyenyewe wanavyovitazama ni vizuri kweli kweli. Walakini tena watu hao hawana udhuru, kwa maana wakiwa walikuwa na uwezo wa kufahamu kadri hiyo, hata kuweza kuchungulia taratibu ya viumbe, imekuwaje ya kwamba hawakudiriki upesi kumtambua mfalme mkuu wa viumbe hivyo vyake? Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati, Zaburi 19. Mbingu zahubiri utukufu wa Mungu.
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu.
Mbingu zahubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Kitikio.
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu.
Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Kitikio.
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu.
Simameni kwa shangilio. Haleluya, haleluya. Maagizo yako yote, he Bwana, niamini, yamethibitika milele na milele. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili jinsi ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka.
Utukufu kwako ee Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile ile, aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Hilo ndilo neno la Mungu.
Sifa kwako ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Tumsifu tena.
Milele na milele. Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea, Wakristo wapenzi, na mafundisho, na anapoendelea Karibia Yerusalemu pia, ndiposa anapokaribia kukamilisha kazi yake, ndiposa anaendelea kutukumbusha wajibu wetu sisi kama wafuasi. Na kama wafuasi ni sharti ya kwamba tuweze kuangalia ni lipi ambalo tunastahili kuweza kulitekeleza. Na jinsi nilianza kwa kusema kwamba alitabiri mambo matatu juu ya mwisho wa maisha ama kazi yake, alafu pia pili juu ya kuharibiwa kwa Yerusalemu, mji wa Yerusalemu, na mwishowe utabiri juu ya mwisho wa dunia. Tunafahamu ya kwamba mji wa Yerusalemu uliweza kuharibiwa mnamo mwaka wa 70 baada ya Bwana wetu Yesu Kristo, 70 AD. Na baada ya hapo basi tunaona kwamba ni kama ilionekana ya kuwa kwa Wayahudi ni kama kila kitu kimeisha, ni kama mambo yote yameweza kutumbukia kwingineko. Ni kama kwa mfano wakati huu wetu tuseme Vatican iweze kuharibiwa. Kwa hivyo basi kila kitu inakaa ni kama kimeweza kusambaratika. Kwa hivyo basi onyo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia siku ya leo katika Injili yetu ni ya kwamba tuwe macho na tukeshe katika safari yetu ya imani. Na anapatiana mifano, na hii mifano ni ya kawaida. Anaelezea wakati wa Nuhu watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao, na walialikwa kwamba waweze kuingia katika safina. Kuna lile ambalo litatokea, hawakusikia. Wengi hawakulitilia katika maanani, hadi tunaambiwa kwamba hadi Nuhu alipoingia katika safina. Kwa hivyo basi hapo hivyo tunaona kwamba onyo tayari ilikuwa imeshapeanwa, lakini baadhi ya wale ambao hawakuweza kusikia. Kwa hivyo basi watu waliona kama ni kawaida. So tunapewa mfano mwingine wa watu kuendelea na shughuli zao, shughuli za kawaida, biashara, kuoa, kuolewa na hali kadhalika, shughuli za kawaida. Lakini basi Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba mwana wa mtu atakapokuja, basi ni sharti ya kwamba tupatwe ya kwamba kama tuko tayari na shughuli zile ambazo tunaendelea nazo za kawaida, na kwa sababu pia tumeweza kuikubali imani. Sasa tunaelezwa hapa kuna mambo kadha ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anakazia hapa. Anasema kwamba kutakuwa na wale ambao watakuwa wawili pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Kuna wale ambao watakuwa na saga kwa pamoja, alafu mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa nyuma. So swali ni ya kwamba kama ni mimi, ni unga wa aina gani ambao nitakuwa nasaga hadi niachwe? So ni shughuli gani hizo ambazo nitakuwa nashughulika nazo, licha ya kufahamu ya kwamba ninafahamu imani, natekeleza yale ambayo nastahili kutekeleza. Kwa hivyo basi ni yapi yale ambayo yatapelekea ili nisitwaliwe ama nisipatwe nikiwa tayari? Kwa hivyo basi tunaitwa kwamba tukeshe, tuwe tayari kila wakati, na tutafanya hivyo kwa kuishi maisha ya utakatifu yale ambayo tumeitiwa, na pia tuishi maisha ya sala kila siku, tuwe wema kwa wale wengine, tuwatendee matendo yaliyo mema. Na kwa hivyo pia tunafaa kwamba tuweze kujitenga, hasa tujitenge na dhambi, tujitenge na dhambi. Na kwa sababu hiyo basi tuendelee na maisha ya toba, ili haya yatasaidia katika kesha yetu ama katika kusubiri kwetu, na tupatwe tukiwa tayari kumlaki Bwana wetu. Tumuombe aweze kutujalia neema za kipekee. Peke yetu hatuwezi, lakini kwa msaada wake atatusaidia ili tuweze kufikia lengo letu. Na lengo letu ni kumuona uso kwa uso. Kwa sababu hiyo basi tumuombe aweze kutujalia neema ili tuweze kufikia hilo lengo letu. Mama yetu Bikira atuombee. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Sadaka yangu kwako ee Mungu, Wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa. Kama sivyo mimi ningalikutolea. Sadaka yangu kwako, e Mungu, moyo mnyofu na uliobondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Tuombe. E Bwana, tunaomba upende kuzitazama dhabihu hizi ili tujipatie kwa hamu neema za fumbo hili la mateso ya mwanao tunaloadhimisha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristu uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira, kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu. Alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yohane Kardinali Njue, msaidizi wa Askofu Daudi Kamau na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mwenye heri mmewe, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu, tutazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Kristo miongoni mwetu hiyo daima nanyi nyote.
Iwe pia nawe. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
E Bwana,
Mungu wangu nakukimbilia wewe maishani mwangu, unioshe nitakase Bwana wangu, niwe kiumbe kipya. Walolo, walolo, ukae ndani yangu, na mimi ndani yako, ulinzi nipate kwako. Nakupokea wewe, ukae ndani yangu, na mimi ndani yako, ulinzi nipate kwako. Naja mbele zako Baba kwa unyenyekevu, kwa kuwa nimekosa nisamehe. Mungu wangu nakukimbilia wewe maishani mwangu, unioshe nitakase Bwana wangu, niwe kiumbe kipya. Nakupokea wewe, ukae ndani yangu, na mimi ndani yako, ulinzi nipate kwako. Nakupokea wewe, ukae ndani yangu, na mimi ndani yako, ulinzi nipate kwako.
tuombe. E Bwana, sisi tulioburudishwa kwa neema takatifu tunakushukuru na kukuomba sana rehema yako. Nayo neema ya uchaji idumu ndani yetu sisi tuliopata nguvu ya mbinguni kwa Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi, awalinde na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Awe pia nawe. Amina.
Twende na amani kumpenda Mungu na wenzetu.
Tumshukuru Mungu.
Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririkie, neema zinitiririkie, Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririkie, neema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Kama ile baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani mithili ya mchanga wa pwani, naomba nijalie na mimi baraka.
Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririkie, neema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririkie, neema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Karibu kwa ibada ya misa.